Leo tumewaita hapa kwa lengo la kuwahabarisha kuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa na kongamano kubwa na la aina yake katika ukumbi huu huu wa Lamada uliopo katika manispaa au wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, kongamano ambalo litaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni ama saa 10 alasiri. Lengo la kongamano hili ni kutoa elimu ya hija kwa Waislamu na vile vile kutafatiwa na tukio la maonyesho kwa taasisi zetu zinazosimamia na zinazobeba jukumu la kusafirisha wageni wa Allah kuelekea katika miji mitukufu ya Maka na Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Ndugu wanahabari, muungano wa taasisi zetu za Tanzania bara tumeamua kufanya hili kwa maksudi. Lengo ni kuzidi kutoa hamasa, elimu, ufahamu juu ya swala zima linalohusu ibada ya hija na taratibu zake. Kwa nini imekuwa mapema? Ndugu wanahabari, nadhani niliwakumbusha kwamba hata Mheshimiwa Mufti wa Tanzania alifanya press last week. Hii yote ni kutokana na mabadiliko ambayo yanatufanya na sisi twende na hiyo hali ya mabadiliko. Sasa hivi, zamani ilikuwa mtu anaweza kujiandikisha kwenda hija hata Dhulqaada, yani mwezi mmoja na akaenda hija, au akajiandikisha ile ile Dhulhijja na akafanikiwa kwenda hija. Lakini sasa hivi utaratibu umebadilika, kwa maana ijraati za hija, hija inapoisha tu, Wasuudi tayari wanafanya tathmini ya hija iliyopita na wanatuletea mtiririko wa taratibu za hija inayofuata. Sasa kwa kasi hiyo ya wenzetu, na sisi imefanya tubadilike, na ikumbukwe wazi kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Doktora Samia Suluhu Hassan alitusihi mwaka huu kwamba tuko nyuma na kila ikifika wakati wa hija huwa tunakwenda kumuomba, jamani, tuko nje ya muda, tuombee Mheshimiwa Rais, tufunguliwe, tufanye hivi. Kwa hiyo kwa ushauri wake na nasaha zake za Mheshimiwa Rais, na sisi kama Tanzania Hajj Federation tumeamua kwenda na kasi hiyo hiyo. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba taratibu za hija zitakwisha Februari 1, ambayo ni sawa na mwezi wa Shaabani 20 na 26, lakini utaona hija yenyewe inakuja kutekelezwa mwezi wa 6. Kuna takriban miezi 4 mbele. Kwa hiyo hii ndio ilotusukuma tukaanza mapema, na sio tu kuanza mapema, hata ijraati za hija hivi tunavyozungumza tayari zishaanza katika baadhi ya maeneo. Kongamano hili lina lengo lake ni hili moja tu, kuihamasisha jamii na kuizindua jamii ya Waislamu ambao wanataraji au wameweka nia kwenda kutekeleza ibada ya hija kwamba wakati ni huu sasa. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike kwa sasa, tuachane na mazoea yale ambayo tuliokuwa nayo. Watu waanze sasa hivi kujiandikisha katika taasisi ambazo Tanzania Hajj Federation imeziainisha hapa kwamba hawa ndio wanachama halali wa Tanzania Hajj Federation. Kwa muktadha huo, kauli yetu mbiu kwa mwaka huu ni kwa maana tujiandikishe mapema, tuondokane na usumbufu usiokuwa wa lazima, ili twende na mambo ambayo yanaweza yakatuweka katika position ya kutufanya tusiwe watu wa nyuma nyuma kila mwaka katika kutekeleza ibada ya hija.